Cheche kule, cheche kabisa. Sio ndio hivyo.
Hodi.
Ah, bibi wangu huyo. Karibu.
Asante.
Ngoja kwanza nipaki baiskeli yangu hapa, maana kwanza nimekuona hapo safi kabisa moyo wangu yani ile. Eh, vipi lakini mbona asubuhi asubuhi leo? Kuna shida?
Hamna.
Tupo. Ila sahani hapo na bahati sana. Yaani hapa ndo nilikuwa na seti hapa. Unasema nataka niende shamba kidogo hapo. Yaani ungechelewa kidogo hapo usingenikuta.
Sasa bibi, nimekuja kwa lengo moja tu hapa.
Lengo gani?
Ba mdogo ananisumbua kule nyumbani, nikichelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo itabidi uende nyumbani ukajitambulishe, hata nikichelewa ajue nipitia huku.
Ah, kwa ndo hilo.
Ndio hilo loleta hapa.
Basi poa, hamna noma. Hapo nilikuwa nataka twende sasa hivi.
Sasa hivi ametoka, labda baadaye.
Hapo sawa, kama akatoka ndo fresh. Mimi mwenyewe hapa nataka niende shamba. Kwa nikitoka shamba hivi nahisi nitakucheki.
Sawa.
Eh, maanake nitakuja unifuate twende wote. Si unajua tena ile. Ah, fresh basi na mimi hapa kwa si unaweza tu ukanisaidia saidia hapo nguo mbili, maana nina nguo michafu humo kibao yani. Si unaweza ukanisaidia mdomi. Unajua tena?
Eh.
Basi fresh wewe. Basi kwa mimi naenda basi.
Haya, poa.
Ah. Oh,
Karibu nyumbani ndo hapa.
Dada, nilikuwa kutafuta tangia asubuhi, njaa inauma, sijui ulikuwa wapi.
Wewe achana na mimi, ba mdogo yupo.
Ba mdogo yupo ndani.
Nenda kanitie.
Yupo ndani.
Si uende kanitie sasa ndani.
Haya. Ba mdogo.
Hey.
Dada akaja na mgeni.
Nani huyu?
Dada.
Ngoja nije, ngoja nije.
Dada akasema anakuja.
Sawa. Ngoja nikakuchukulie kiti.
sawa sawa.
Karibu.
Asante kabisa. Vipi, mbona ukai?
Mimi hapa nyumbani kwa haina shida, nitakaa.
Nachukua kiti basi hata tulie hapa kidogo.
Sawa.
Nakuja.
Vipi, baba mkwe hana noma?
Hana noma babangu.
Ah, kwanza niulizie, unajua tena ukweni lazima niogope, yani ile kweni siku ya kwanza, yani bidi na wasiwasi kidogo.
Hamna, hata usiwe na shida, babangu mimi anaga mbaya.
Ah, kwa kumbe mshua fresh.
Yeah.
Ah, hapo fresh. Hapo kidogo nina amani.
Yuko wapi? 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 Ha! Nani? Nani huyu? Mbona kaogopa sasa? Mbona kaogopa? Mbona kaogopa? Eh? Wewe. Unaenda wapi wewe? Wewe. Yuko wapi? Yuko wapi leo? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi huyo? Yuko wapi?
Mdogo sasa umefanya nini?
Nimefanya nini?
Wewe hujui au?
Mbona kakimbia? Kakimbia, anakimbilia nini? Eh? Anakimbilia nini? Amekuja kufanya nini?
Ndio yule mgeni alikwambia anakuja au?
Amekuja kufanya nini? Anakuja nini?
Au usingemtishia hivyo sasa angekuja hapo ungemsikiza anataka nini au?
Nani? Kwa nini anakimbia kimbia ovyo ovyo kwenye nyumba za watu? Eh? Hapo nakuja. Alafu msisumbue sumbue mimi. Ngoja nikalale zangu.
Dada, kweli leo kazi unayo. Unaweza wanaume nyumbani.
Alafu wewe nitakupiga. Hebu toka wewe na kashe moto. Tupike sasa hivi. Koja nielewa, unachotaka nini sasa?
Dada.
Umechekeshwa au? Koja hujanielewa nilichokwambia au? Nenda kaniletee maji. Hebu nenda huko.
Maji. Yaani dada leo unanifurahisha.
Koja nielewa ninapokuambia katika niletee maji au? Hebu fanya haraka huko.
Neila,
Be.
hebu njoo hapa.
Be.
Mbona nimekuita muda afu najivuta futa?
Nilikuwa naandika.
Nifuatie vocha dukani.
Huyo toka asubuhi kakaa hapo tu, mimi ndo mnatumwa. Yeye ana kazi gani?
Hebu shika mimi ukaniletee vocha.
Mbona huyo amekaa na achezesha na utoto gani? Anashindwa kununua vocha.
Hivi wewe Neila, unataka kubishana mimi? Eh? Alafu siku hizi nakuona tu una kiburi.
Anyanyuka.
Hebu shika mimi hela ukaniletee vocha nisije nikakutandika hapa.
Aende bwana huyo, mimi nimechoka.
Nini?
Aende huyo.
Mimi ndo unaniambia aende huyo? Kwa hiyo mimi nimekuita wewe nilikuwa sijamuona. Haya, fanya haraka ukaniletee mimi vocha.
Kwani lina utoto gani?
Wewe chukua hela kaniletee vocha. Kwani wewe na huyu nani mkubwa?
Likubwa lizima la nne hilo.
Haya, kaniletee vocha. Sijui kanisababisha hapa nikudunde bure. Fanya haraka na ukichelewa fimbo zinakuhusu. Uwai. Sijui unanielewa?
Ndio.
Fanya haraka. Jamani. Sijui matoto ya siku hizi yakoje? Yaani wana kiburi sana. Yeah. Hakana leno kabisa.
Kwa mwisho.
Aya. Ila wewe hapo nabakia. Hapo umekosa hapo.
Nimekosa vipi? Hem, nige changu bwana.
Umekosa.
Nimekosa sema kichuna.
Cheza nimedema.
Alafu nakudai kimoja.
Sawa.
Mbona unataka uingie kishi kama mimi?
Hapo utakuwa na dai cha pili.
Viwili. Unataka uingie kishi vizuri.
Sawa. Cheza. Une vipi huyu?
Wewe vipi na mkoti wako?
Vipi mwa kimbia kimbia ovyo ovyo?
Wewe mwache tu, ache apite pite tu. Mimi nakuja nimpige mawe au limeharibu kwa yule mzee mwenye mawe yule.
Akuwa kule mbele kule kwa yule mzee anayefurusha watu na mawe kule.
Tena ila yule pale. Wewe nilikuwa nacheza mimi.
Tuendelee zetu.
Acha nilikuwa nacheza mimi ndio acha hapo.
Cheza.
Na kwa nikiingia hapo na kudai cha tatu.
Haya.
Vitatu. Sasa jichanganye. Yule pale. Huyo kila kitu.
Wewe mwanangu vipi? Vipi mwanangu?
Ah!
Mbona hivyo?
Oa. Ah, oa sio mchezo mwanangu. Oa.
Oya, shida nini kwani?
Oa. Si mzee Dubwajile yule.
Ule mzee ule mzee wa pale chini pale.
Oa, shemeji yako leo kanifuata. Oa, sijui na nini baba. Baba mdogo anasema twende nyumbani. Oa. Yule mzee kichwa kibovu yule.
Kichwa kibovu mzee, kwani kafanyaje mzee?
Mzee yule kichwa kibovu mzee.
Mzee mbona kama yupo kawaida sana mzee?
Yule? Ah, hamna kabisa yule mzee. Yule mzee sio bure yule. Oa. Yule mzee kichwa kibovu. Ninavyokuambia hapa kule kwake yani, oa, chupu chupu mzee anitoe roho yangu mzee yule. Yule balaa. Yule sio mtu mzuri yule. Oa. Yaani ninavyokuambia hapa mzee baba hapa, yani nusu huko anitoe roho yangu mzee. Ah, we mguu nisaidie mzee baba. We acha kabisa yule mzee sio mzuri. We.
Mfanyaje yule mzee? Mbona mstaarabu sana yule mzee? Shida nini? Akufanyaje kwani mzee? Mbona uonyeshe unaweza kusema nusu nusu?
Oa, kavipi basi tutakutana kijiweni au sio mwanangu?
Poa mwanangu.
Ndakupa mkasa wote. Yule mzee sio mzuri yule.
Poa mwanangu, mimi hapo nafika kwa sister hapo mwanangu.
Ah, unaingia kwa sister yako hapo.
Naingia kwa sister hapo mara moja hapo, kwa mazingira fulani kaniita hapo.
Ah, sema fresh maana mimi mwenyewe hapa njaa kali mzee baba, maana oa kukimbia nilio kukimbia hapo.
Poa mwanangu. Poa mwanangu, kamanda mwanangu, lakini mwanangu umetisha mwanangu mzee baba.
Oa fresh mwanangu.
Mwanangu wewe poa mwanangu.
Tutasomana hapo kijiweni kwenye kahawa hapo.
Poa mwanangu, Simba sizilie. Poa poa.
Fresh.
Aisee, watoto wa siku hizi.
Hodi hodi dada.
Amenichanganya kwa kweli.
Hodi.
Karibu kakaangu.
Ah, dada naona umepoa hapa nini umetulia?
We niache tu, si mjomba wako nimemwagiza dukani mpaka sasa hivi. Vocha tu kufata dukani mpaka masaa haya hajarudi. Yamepita masaa mawili sasa tangu nimwagize dukani.
Au
Yaani hapa nafikiria sijui nije nimfanyaje.
nani kwani? Mjomba nani?
Si huyu Neila. Yaani kakaangu huyu. Karibu kiti kaka.
Asante sana dada. Kasa kushangaa dada, hata kiti hata kama wamekuuzi hata kiti ufunike tena dada yangu.
Kaleta kiti ndani. Yaani nakwambia huyu mtoto kanichanganya mpaka nimevurugwa. Atanikuta. Yaani namsubiria kwa hamu kakaangu.
Kwani ndo tabia zake zile?
Ndo nilichokuitia kakaangu. Yaani mjomba wako kanishindwa tabia. Na ndio nimemtuma karibia masaa mawili mpaka sasa hivi hajarudi mjomba wako.
Kwani umemtuma muda? Kwa mtoto tumfanyaje sasa kama kawa na tabia hii unamwagiza hawahi kurudi kama hivyo masaa mawili afu mwenyewe umesema umemwagiza vocha. Kwa mtoto tumfanyaje?
Yaani kaka, yaani mpaka nimekwambia uje hapa. Kanishinda kwa kweli Neila. Yaani sijui anafuata makundi ya wapi.
Atanikuta.
Yaani simuelewi. Mpaka kaka nashangaa. Yaani Neila kabadilika. Yaani mpaka ananichanganya, naumiza kichwa kwa ajili yake. Mimi napambana hiyo wanangu ili wawe vizuri. Nashangaa Neila anakuwa na tabia za ajabu. Ila kwa kuwa umekuja kaka, naona labda atakusikiliza wewe.
Watu msubirie aje, ingali mimi nimefika mimi mjomba wake. Haina shida. Dada yangu, wala ondoa hofu kabisa hilo.
Ah. Sasa sio poa. Yaani mpaka anafika nyumbani. Aisee, nashukuru sana. Ah. Yule demu kumbe chenga yule. Ah. Yaani anajua babake amnazo afu ananipeleka kwao. Sio ana nia gani na mimi. Demu kwanza ana lengo gani na mimi yule? Maka simuelewi. Ah. Aisee, yaani hapa isingekuwa mbio mzee nilikuwa nimeisha. Nilikuwa nimeisha. Ah, kwa ule mjiwe ule. Ah, nilikuwa nimeisha. Ah. Sema nashukuru kwanza nimefika salama maskani kwangu hapa. Ah. Sasa niweke mambo sawa kwanza.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Yuko wapi? Ah! Nani? Nani? Sikubali kabisa, sikubali. Sikubali. Huu mchezo gani? Sikubali. Kwa nini mtoto anakuja? Anakuja ni aje ajitambulishe hapa afu anakimbia.
Baba, unaenda wapi?
Sikubali. Sikubali. Sikubali, ninasema sikubali.
Yaani kiukweli kakaangu nimechoka sana kuhusu huyu mtoto Neila. Yaani hanisikilizi wala hanielewi.
Ah, hilo ndio hofu dadangu. Bahati nzuri mimi mjomba nishafika.
Ndo anafika.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Uko wapi tena mjomba?
Dukani.
Mbona imefika muda sasa dukani muda wote mjomba?
Ndo umseme kaka.
We, pata kitu basi je kwa dadangu.
Wewe Neila, nimekutuma saa ngapi?
Dukani.
Masaa yote hayo mawili nimekuagiza dukani ndo narudi sasa hivi.
Maduka mengi yalikuwa hayana vocha, ndio maana nimezunguka mpaka kule chini.
Yaani umeenda kupuyanga kwa marafiki zako ndo unarudi sasa hivi Neila. Naona unaniweza, si ndio?
Yaani wewe mama sasa hivi ukiambiwa kitu mpaka useme unawezwa.
Ah ah. Yaani siku nyingi nakuangalia tu. Kaka, unamsikia Neila maneno yake ya dharau?
Ah, nimemsikia. Nimemsikia vizuri kabisa.
Yaani kaka, maneno yake ndo hayo hayo. Yaani nimeongea mpaka nimechoka.
Wewe Leila, hujui kuwa huyu ni mamako? Huyu ndo mamako. Leo yupo, kesho hayupo. Unabaki na mimi mjomba wako. Usipomheshimu mama yako utakuja mheshimu nani mjomba? Anapokutuma kitu inatakiwa uzingatie. Sio unakuwa mbishi. Mjomba, maisha kuna maisha ya leo na kesho mjomba. Msikilize sana mama yako. Unanielewa mjomba? Unavyoagizwa zingatia. Sawa. Umri wako bado ni mdogo, inatakiwa si uwatii wazazi. Sijui umenielewa mjomba? Eh?
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, nitakuwa mtoto mzuri. Mama akinituma sitakataa.
Hapa sikubali hapa. Wewe nasemaje? Naenda kumuua. Sijui umenisikia?
Ah, baba unaenda kuua. Pata kesi.